Facebook @KUTV Kenya. Na pia naona hapa kuna mtazamaji kwa jina Irene wa Muda ambaye anasema anatufuatilia akiwa kaunti ya Meru. Shukran sana Irene kwa kutazama. Na tukisonga mbele, siku chache baada ya Emir wa Qatar kumwasilishia Rais Uhuru Kenyatta ujumbe katika ikulu ya Nairobi kuhusu kurejelea uhusiano wa kidiplomasia na Somalia, Kenya kupitia mamlaka ya usafiri wa ndege KCAA imesimamisha ndege za Somalia kutua nchini au za Kenya kuelekea Somalia. Hakuna sababu thabiti zilizotangazwa kufuatia marufuku hii, na tukio hili likisikitisha Wizara ya Uchukuzi nchini Somalia.
Serikali ya Kenya kupitia mamlaka ya usafiri wa ndege za raia almaarufu KCAA imeweka marufuku inayosimamisha ndege za kutoka Somalia kutua Kenya na ndege za Kenya kuenda Somalia. Mamlaka hii haijaeleza sababu thabiti ya kusimamisha usafiri huu wa anga. Jumatatu ya jana tarehe 10, mamlaka hii ya usafiri wa ndege iliwasilisha ujumbe kwa wanahewa wote isipokuwa wale wa ndege za kutoa huduma za dharura kama matibabu kutotua nchini. Marufuku hii itatekelezwa kwa miezi 3 ijayo kuanzia leo Mei tarehe 11 hadi Agosti tarehe 9 mwaka huu. Taarifa hii inajiri baada ya Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo kutumia anga ya Kenya akienda Uganda kushiriki sherehe ya Rais Yoweri Kaguta Museveni kuchukua afisi rasmi kama rais wa Uganda. Hii ikiashiria kuwa ndege za Somalia zitakuwa na uhuru wa kutumia anga njia ya Kenya zinaposafiri nchi zingine ila sio kutua Kenya. Majirani hawa wawili walikuwa wamerejelea uhusiano wao wa kidiplomasia baada ya taarifa kutoka Mogadishu iliyotangaza kuwa Somalia imerejelea uhusiano wake na Kenya, ila Somalia haikutoa marufuku ya biashara ya miraa kati yake na Kenya. Aidha, mgogoro wa mipaka ya Bahari Hindi haikusuluhishwa. Papo hapo Somalia haikumrejesha balozi wake wa Kenya Mohamed Nur Tarsan nchini. Kulingana na waziri wa usafiri wa ndege za raia Somalia, Duran Ahmed Farah, hatua hii ya Kenya ni tisho kwa urejesho wa uhusiano wa kidiplomasia kati ya Kenya na Somalia, uhusiano ambao uliwezeshwa na Amir wa Qatar Tamim bin Hamad Al Thani aliyewasilisha ujumbe huu kwa Rais Kenyatta katika ikulu ya Uhuru ya Nairobi. Ojwang Mariam, Runinga ya KU, Nairobi.
Na kwa taarifa nyingine.